Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Siku moja tu mara baada ya tukio la kujiua kwa askofu wa makanisa ya Kimethodosti nchini Tanzania TMC Joseph Bundala kwa kile kilichoelezwa na jeshi la polisi mkoani Dodoma kuwa alijiua kutokana na madeni na migogoro, familia ya marehemu Askofu Bundala imeonekana kupingana na taarifa ya jeshi la polisi, huku familia hiyo ikilitaka jeshi la polisi nchini Tanzania kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hilo. Hata hivyo, familia hiyo pia ilionyesha ubaguzi kwa vyombo vya habari huku ikikataa kutoa taarifa kwa vyombo vingine vya habari vilivyofika nyumbani kwa marehemu na kuwataka waandishi wa habari kuchukua taarifa hiyo kutoka chombo cha Azam Media. Akinukuliwa na chombo cha habari cha Azam TV, msemaji wa familia ya marehemu Askofu Joseph Bundala, Bwana Tito Kasunga, amesema wao kama wanafamilia wana mashaka na kifo cha ndugu yao na kulitaka jeshi la polisi nchini Tanzania kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hilo lililosababisha kifo cha mpendwa wao.
Kama msemaji wa familia, napenda kutoa tamko juu ya tukio zima la aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Methodist Church, Askofu Joseph Michael Bundala. Familia kama familia tulipokea taarifa kwa mshtuko mkubwa ya ndugu yetu Askofu Joseph Bundala, na sisi kama familia tuna wasiwasi na kifo cha ndugu yetu kutokana na mazingira ambayo tulikwenda kuyakuta kwenye eneo la tukio. Hivyo tunaiomba serikali, maana tunajua serikali ina mkono mrefu, iweze kulifanyia uchunguzi jambo hili. Sisi ndugu tunaamini ndugu yetu, kama familia tunatoa tamko hili na ifahamike hivyo kwa vyombo vyote vya habari na kwa Tanzania nzima iweze kufahamu jambo hili, maana mitandao ya kijamii kwa maana ya social media imefika mahala ikitoa taarifa za kwamba ndugu yetu Askofu Joseph Bundala alikutwa akiwa amejinyonga, kitu ambacho sio cha kweli. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kulifanyia uchunguzi jambo hili ili kuweza kubaini chanzo na sababu kubwa, kwa sababu alikuwa akipokea vitisho kupitia simu zake. Kwa hiyo tuna mashaka juu ya tukio zima la kuondoka kwa mpendwa wetu kukutwa katika mazingira yale. Lakini pia baada ya uchunguzi kukamilika, tunatarajia ibada ya kumsindikiza au kumzika ndugu yetu Askofu Joseph Michael Bundala na aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Methodist Church. Tunatarajia maziko yawe siku ya Jumatatu, kwa maana badala ya kesho Jumapili. Kwa hiyo hili ndilo tamko la familia kwa ufupi, naomba niishie hapo.
Awali akitoa taarifa ya kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa polisi mkoani Dodoma Archelaus Mutalemwa alisema kuwa jeshi la polisi linachunguza tukio la mauaji ya kujinyonga kwa askofu mkuu wa makanisa ya Methodist Tanzania Joseph Michael Bundala mwenye umri wa miaka 55, mkazi wa Ihumwa jijini Dodoma. Kulingana na jeshi la polisi mkoani Dodoma, tukio hilo liligundulika mnamo Mei 16 mwaka huu 2024 majira ya saa 1 kamili usiku katika mtaa wa Meliwa Dodoma, ndani ya ofisi yake iliyopo katika kanisa hilo. Uchunguzi wa polisi katika eneo la tukio ulikuta ujumbe unaeleza sababu za kujinyonga kwa askofu huyo kuwa ni madeni na mgogoro uliopo katika uendeshaji wa shule binafsi.
Chunguza tukio la mauaji ya kujinyonga kwa askofu mkuu wa kanisa la Methodist Tanzania anaitwa Joseph Michael Bundala, ana miaka 25, mkazi wa Ihumwa jijini Dodoma. Tukio hilo liligundulika mnamo tarehe 16 mwezi wa 5 2024 majira ya saa 1 jioni. Jeshi la polisi linachunguza tukio la mauaji ya kujinyonga kwa askofu wa kanisa la Methodist Tanzania Joseph Michael Bundala, ana miaka 55, mkazi wa Ihumwa jijini Dodoma. Tukio hilo limegundulika mnamo tarehe 16 mwezi huu wa 5 mwaka huu majira ya saa 1 usiku katika mtaa wa Meliwa Dodoma. Mwili wake umegundulika ndani ya ofisi yake iliyopo katika kanisa hilo. Uchunguzi katika eneo la tukio kumekutwa ujumbe unaoeleza sababu za kujinyonga Kuwa ni madeni na mgogoro uliopo katika uendeshaji wa shule binafsi.
Ni kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Dodoma, Archelaus Mutalemwa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.